Ukipata mchumba ni baraka sana kwa Mungu. Ukipata mchumba ni baraka sana kwa Mungu, kwa sababu mchumba yule au anayekuja kutoa posa ametumwa na Mungu. Sasa mtu akisema dada nakupenda au kaka nakupenda, hata kama humpendi, usije ukamtukana, usije ukamkashifu. Hapana, kwa sababu huwezi kujua nini kitakachotokea. Mpe soda anywe, mfurahie. Mimi mchumba wangu tulioana naye, mke wangu ninayeishi naye sasa, tulioana naye, yeye alikuwa mwombaji na akaambiwa mchumba wako yuko shuleni anasoma. Sasa mimi nilikuwa ninasoma, sina habari yoyote, lakini yeye yuko ameambiwa mchumba wako yuko shuleni. Na nilipoonana naye kwa mara ya kwanza kijijini kwao, nikaonana naye kwa mara ya kwanza, sikuzungumza naye kwa sababu mimi nilikuwa ninasoma, lakini wasichana wa pale kijijini kwetu ndio walianza kutuunganisha kwamba huyu ni mnene na wewe ni mnene, mkioana itafiti. Unene ndio ulitufanya hivyo. Wanasema huyu ni mnene na wewe ni mnene, sawa. Sasa aliposikia hizo habari kwamba mimi mnene na yeye mnene, tunafaa tuoane, alikuwa amechumbiwa na kijana mwingine. Na alipokuwa amechumbiwa na kijana mwingine, mimi nikaenda kusali Jumapili, nikaambiwa nibaki pale kanisani, nibaki pale kanisani. Nilipobaki pale kanisani, waliniuliza kwa nini unataka kuchukua mchumba wa mtu mwingine? Mimi sikusema kitu, nilisema sijasema kitu kama hicho, sina. Kwa hiyo Mungu awasamehe. Na kweli tukaachana, sikumtukana wala sikufanya nini, tuliachana. Lakini yule aliyekuwa amemchumbia hakumuoa. Baada ya siku mbili akamtukana, akaondoka, akaenda. Lakini mimi nilikuja kumuoa huyo msichana, nilikuja kumuoa. Kwa hiyo mtu akija na kupenda dada, na kupenda kaka, usimkasirikie. Hata kama humpendi, mpe soda, mfurahishe, mwambie asante, asante kwa kunipenda. Umwambie hivyo, umpe maneno ya ukarimu. Umpe maneno ya ukarimu. Lakini kuna kitu fulani ambacho kinazuia watu wengine wasiwai, wasiolewe. Wachumba watakuja, wachumba watakuja, anakataa. Wachumba wanakuja, anakataa. Wachumba wanakuja, anakataa. Hakatai kwa nguvu zake mwenyewe. Pengine kuna sifa fulani za mchumba ameziweka, nataka mchumba wangu awe hivi, nataka mchumba wangu awe hivi. Inawezekana. Na kitu cha pili ni pepo. Pepo linaitwa kwa Kiarabu dhamnia. Pepo linaloitwa dhamnia ni pepo ambalo likifika kwako linakupaka mikosi, na hiyo mikosi watu wanakuona kama takataka. Ni mzuri, unang'aa, lakini kwa hiyo mpaka uombewe, mpaka uombewe. Utakuwa mzuri, unang'aa, lakini watu wanakuona kama takataka, kwa sababu jini lenyewe limekupaka mavi, limekupaka vitu vya ajabu ambavyo huwezi kujifanya mwenyewe, mpaka Mungu akuwezeshe, mpaka Mungu akuongoze, mpaka Mungu akutie nguvu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinamfanya mtu asiolewe. Vitu kama hivi. Alafu kuna makabila mbalimbali yana tamaduni mbalimbali. Makabila mbalimbali yana tamaduni mbalimbali, na kwa hiyo inabidi unapochumbia, unapoposa, lazima ujue tamaduni wa makabila yale, ujue utamaduni wa makabila yale. Kwa mfano, kuna Waoremba wanakaa Afrika Magharibi huko. Waoremba wao wanauza wasichana wao kwa mbwa wanne, mbwa wanne. Sasa ukienda kuoa umepata msichana wa Muoremba, tunapendana, usifikiri utaombwa ng'ombe, usifikiri utaombwa mbuzi. Wao wanaoa kwa mbwa. Sasa kama huna mbwa utafanyaje? Mbwa wanne. Na wao mbwa hao wanawatumia kuwinda, wanatumia kwa vitu mbalimbali. Kwa hiyo mbwa kwao ni kitu cha muhimu. Tamaduni wa pale unapokwenda kuolea ni kitu cha muhimu. Zamani wazee wetu walikuwa wanatazama huu ukoo ambao mtu ameingia ni ukoo gani? Je, wana ukoma? Je, wana ugonjwa gani? Je, wana tatizo gani? Wazee wa zamani walikuwa waruhusu kijana aingie hivi hivi mpaka aulize wale watu wanasemaje, wana tabia gani. Haya, kuna kabila lingine inaitwa Wakomte. Komte wako India huko, wako India huko Komte, na wao wanauza wasichana wao kwa mwaka mmoja rupia 1. Ikiwa mtoto ana mwaka mmoja, mtoto mdogo anaozwa. Ikiwa mtoto ana mwaka mmoja rupia 1. Akifika miaka miwili rupia 2. Wanapelekwa mnadani, ni mnadani huko. Kwa hiyo akichaguliwa mtoto wa mwaka mmoja rupia 1, akichaguliwa wa miaka miwili rupia 2, wa miaka mitatu rupia. Ukishafika miaka 10 hauolewi tena. Wanasema huyo ataolewa na watu wote, ataolewa na kila yeyote atakayempenda kwa sababu amekuwa mzee. Kwa hiyo kwa hao watu wa Komte wa India, ukifika miaka 10 basi wanasema umekuwa msichana mzee, uolewe hata na mzee, uolewe hata na yeyote yule, kwa sababu umezidi umri. Miaka 10 wanasema umezidi umri. Alafu kuna Waanchori wa Uganda. Waanchori wa Uganda wao hawaoagi mtu ambaye hajaachika mara tatu. Ukiachika mara tatu ina maana uolewe mahali fulani uachike, mahali pa pili uachike, mahali pa tatu uachike. Ukishaachika mara tatu wanasema aha, huyu ni mwalimu, amekuwa mwalimu, anaweza akakaa sasa kwenye ndoa. Sasa wewe ukitaka kumpata Mwanchori, huwezi kumpata Mwanchori bikira. Bikira humpati, unampata aliyetoka kwa wanaume wengine, aachike mara tatu. Akishaachika mara tatu, huyo anaweza akaolewa, na huyo anaweza akaolewa. Ni mwalimu, ameshajua mambo mengi ya ndoa, ameshafahamu mambo mengi ya ndoa. Lakini sisi kwetu huku kuna makabila ambayo hayataki kuoa mtu ambaye amebikiriwa na watu wengine. Hataki. Anataka kuoa mke ambaye yeye ndiye amemwanza, yeye ndiye amemwanza. Sasa kwa Waanchori ukitaka hivyo hauwezi kupata mke, kwa sababu wenzako watakuwahi katika michezo, wamekuwahi. Mtoto ana msichana ana miaka miwili minne ameoa tayari, amewahi. Huwezi kupata kwa Waanchori. Kwa hiyo ukiolewa kwa Waanchori ujue kwamba unakwenda kuoa mwalimu. Na msichana akishavulia watu nguo wawili watatu, kweli huyo ni mwalimu, amekutana na watu wa aina nyingi, amekutana na watu wa aina nyingi, na kwa hiyo ni mwalimu, ni mwalimu. Na utakapomuoa yeye atakuwa anakulinganisha na wale watatu. Hata kuona kama ana mume mmoja, atakulinganisha na wale watatu waliomuoa, kama walikuwa na uwezo mkubwa kimwili na wewe una uwezo mdogo kimwili, atakudharau, ataona afadhali fulani, afadhali yule wa pili. Kwa hiyo unaoa, lakini unaoa ni mwalimu, unaoa ni mwalimu. Alafu jambo lingine, unajua mke na mme wanapooana wanatengeneza fremu. Mke na mme mnatengeneza fremu ya kufyatua watoto, ni fremu ya kufyatua watoto. Sasa ikiwa umeoa tu blindly, umeoa blindly bila kumwomba Mungu, bila Mungu akupe, basi utahangaika kwa jambo hili, kwa sababu ukioa mke ambaye Mungu hajakupa itakuwa ni shida, itakuwa ni shida. Oa mke ambaye Mungu amekupa, Mungu amekupa. Kwa mfano, wewe utakuwa mweusi, mke wako atakuwa mweupe. Mweusi na mweupe wakioana, mnazaa watoto weupe na weusi. Sasa usikasirike, kwa sababu wewe na mke wako mmefanya fremu. Wewe mweusi unaenda kuoa mweusi, mtazaa watoto weusi. Sasa usianze kusema hivi vitoto vyeusi, hivi vitoto vyeusi, ni kwa sababu mlitengeneza fremu ya namna hiyo. Wewe mnene, mke wako mnene, ni kwa sababu ulichanga hiyo fremu, uliichanga fremu. Fremu ile ndio itakayoamua aina ya watoto utakaozaa, aina ya watoto utakaozaa. Kwa hiyo Pale unapopewa mke, umepewa mke na Mungu, mke mwema umepewa na Mungu, basi uhakikishe fremu hiyo unaijua, fremu hiyo uwe na uelewa nayo, kwa sababu utazaa wa aina ile mliochanganya hiyo fremu. Familia ile utakayoitengeneza wewe na mke wako au mume na mke, mkichanganyika mnazaa wale watoto, na wale watoto ndio watakuwa familia, na wale watoto watakuwa ukoo, ukoo utakuwa kabila, kabila litakuwa taifa. Hivyo uelewe kitu kama hicho kwamba mimi ninazaa watoto wangu watakuwa familia na watakuwa ukoo, mpaka wanaweza kuwa kabila, wanakuwa hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefanya fremu na mke wako. Kwa hiyo ni mambo ya kuombea, sio mambo ya kwenda kichwa kichwa, ni mambo ya kuombea. Mungu mwenyewe awachanganye. Mkali anapewa mvumilivu, hiyo ndiyo kazi ya Mungu anayochanganya. Mkorofi anapewa mvumilivu. Jambo la kumuomba Mungu atupe, akupe msaidizi wa kufanana na wewe, akupe msaidizi wa kufanana na wewe, mwenye tabia inayoweza kulea kipawa chako, mwenye huruka inayoweza kulea kipawa chako, mwenye tabia, kila kitu kinachoweza kulea kipawa chako. Na kwa hiyo Mungu ni mwema, Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa baraka, hataki sisi tuharibikiwe, anatupa msaidizi wa kufanana na sisi. Na kufanana na sisi sio kwamba awe na tabia inayofanana na ya kwako, hapana. Atakuwa na tabia yake, lakini wewe utakuwa unamvumilia. Utakuwa unamvumilia. Una tabia yake, lakini utakuwa unamvumilia. Kwa hiyo Mungu anachanga changa. Alichanganya Adamu na mke wake. Mke wake alikuwa mtu wa kuvutiwa na vitu vya kijingajinga tu, vitu vya kijingajinga. Lakini mume akawa mvumilivu. Mume akawa mvumilivu. Hatukuona walipigana, hatukuona walifanya nini. Mungu aliwapa uvumilivu. Na sisi tupate uvumilivu. Mungu atusaidie tujue tunachokwenda kufanya. Usipojua utaharibikiwa.